Mavazi ya rangi nyekundu yametawala katika ukumbi huu ikiwa ni ishara tosha ya onyesho la Lady in Red awamu ya 15, na safari hii ni maalum kwa ajili ya kumwaga mwanzilishi wake Asia Idarous maarufu kama Mama wa Mitindo. Wanamitindo chipukizi wanasema wapo tayari kuendeleza onyesho hilo kwa faida ya vizazi vijavyo.
Kwa tumejipanga kufanya kazi kwa sababu mpaka umeona mtu mzima kaacha, inabidi upige kazi.
Uwezo mkubwa wa kufikiria ukiwa mbunifu, na imani unaweza kufanya jambo kubwa zaidi ya ile ambalo mama analifanya. Ndio maana ametuamini kwamba sisi tuna uwezo wa kuendesha hili jukwaa.
Mwanamitindo Mustafa Hassanali anasema Idarous amefanya mengi katika tasnia ya sanaa za maonyesho ambayo yapaswa kuendelezwa, huku Asia Idarous akiwaasa wasanii kushikamana.
Kuibua kipaji cha wabunifu wa Tanzania wawe wanaweza kufanya maonyesho ambapo Asia amefanya kwa miaka 15.
Wapendane, wapige kazi, wasibaguane, wawe kitu kimoja, na sasa hivi tuna umoja.
Onyesho la Lady in Red 2018 limenogeshwa kwa warembo kupita jukwani kuonyesha aina mbalimbali za mavazi.